Yule amelalamika ni Sudi na kunitusi.
Wewe ni matako sana na shetani. Wewe tulikusaidia mtu mjinga, mtu bubu. Wewe ni mtu kasia. Wewe nataka nikwambie usikie vizuri. Hautawahi kuwa chochote Kenya. Na namba 2, utuletee mshamba unasema tumeiba. Hata point moja ya spring na useme ndio hii. Sudi ulipa hii, ama William alipa hii, ama Kurura alipa hii. Wewe ni mtu mlafi. Na wacha nikwambie wewe Riggy G, unajua sisi wanaume tunataifa.
Kuna mazungumzo ambayo labda
Tuko na makini ya kutosha. Matako wewe.
Hayafai kwenda kwa redio.
kwenye redio sababu
Hapana, lazima hiyo ni Sudi. Hiyo ni Sudi amenitumia. Wacha nikwambie, wacha,
kuna watu wanasikiza na wewe ni kiongozi, naomba kwa dakika moja
lakini si mimi nasikia. Sasa ningetaka mjue. No, ni mzuri mjue, wasikizaji wajue.
Mheshimiwa,
Wale viongozi wanatembea na William Ruto ndio hawa. Unasikia ile lugha wanatumia?
Mheshimiwa, Mheshimiwa,
Faruku anatukana Uhuru, anatukana Uhuru Kenyatta, Sudi anatukana mimi, majina ambaye hatakikani itoke kwa mdomo ya kiongozi.
Mheshimiwa, Mheshimiwa,
tusiwazungumzie kwa sababu hawako hapa kujitetea
Na wako hapa kujitetea.
Hapana, lakini mliniuliza shida iko wapi?
na
Mheshimiwa,
tu kwa sababu
Mliniuliza shida iko wapi?
Mheshimiwa,
Nikamwambia rais, najua kunasema ukiwa kwa shimo, kitu ya kwanza unafanya unaweza kuchimba zaidi ndio ujue vile utatoka. Sasa hii mazungumzo kama hii,
Mheshimiwa Rigathi, are you bitter?
I'm not bitter. Why? I'm laughing with you.
Are you bitter? Are you hiyo fallout yako na President Ruto?
I'm not bitter. Why should I be bitter?
Are you bitter with him? Is it personal?
No, there's nothing personal.
Because kuna incidences mawili. Ya kwanza ni umecheza this audio, which we apologize on behalf of these people because kwetu sisi that is unprofessional. Ya pili, you said that kama basi State House inafunguliwa watu kuja wakule pesa, basi Wakalenjin pia wakuje wakule.
Wafunguliwe. Ndio.
How does two wrongs make a right? Because unafaa ku come out as a better option kwa sababu umekosoa rais. Now, mbali na kukosoa yale mambo rais hajafanya, Wakalenjin wanataka kusikiza Rigathi Gachagua kama suluhisho ya shida zao. Umesema tangu utoke kwa ofisi ya kwamba hajafanya hii, amefanya hii, that political betrayal. Na it comes out like bado una maumivu na machungu ndani ya moyo wako. Wasikilizaji wetu leo wanataka kukuona kama kiongozi bora ambaye differences zako na president has come out loud, but it is coming out loud that you're still bitter. Now, why would my Kalenjin listeners wa Chamgei FM trust you?
Why are you deciding for me that I'm bitter? You cannot decide for me. I have not said I'm bitter. You have no capacity, madam.
Because of the expression, Mheshimiwa.
You have no capacity to determine whether I'm bitter or not.
Fair enough, fair enough.
I am saying, Kenyans are very bitter people because they were conned and deceived.
Yes.
Waliambiwa watawekwa pesa kwa mfuko. Instead ya kuwekwa, zile kidogo ilikuwa imetolewa through taxation. Kenyans are bitter people. Jana wafanyabiashara pale Githurai, when President Ruto was announced the winner, 200,000 people walienda hapo wakachinja mbuzi, wakafanya chakula kwa rami wakisherehekea. Jana wametumiwa mabuldoza, imewahangaisha. They are bitter people. It's not me who is bitter.
Now, Mheshimiwa.
It's the Kenyan people who are very bitter.
Now, Mheshimiwa, yes.
Wale ambaye wakienda hospitali SHA haifanyi kazi, na zamani ilikuwa NHIF inafanya kazi, they are bitter.
Yes.
Wale ambaye wako na watoto wao walikuwa wanasomeshwa wakati ya Kibaki, wakati ya Uhuru, wanapata free primary education. Leo wako nyumbani, they are bitter people. It is not me.
Now, let's say the president has failed. Now, why would he choose you? Tuseme yeye amefail, hajafanya haya yote umesema. Why would you be a better option?
But madam, if you have been listening to me, nimesema nikiwa president what I'll do. I can repeat if you did not hear. Nimesema mambo ya kuteka watoto nyara na kuwapiga risasi mguu haitafanyika kwa serikali ya Riggy G. Mambo ya free primary education nitalegesha. Mambo ya Linda Mama nitalegesha. Mambo ya dignity ya payslip nitaangalia vile tutapunguza ile pesa watu wanakatwa ndio waweze kupata purchasing power. Watu watakubaliwa kufanya biashara bila kusumbuliwa. Mambo ya demolitions and evictions at night kama ile imefanyika Githurai ama ile inafanyika Dandora, watu wanahangaishwa, wamama, watoto, hiyo maneno haitafanyika. Serikali ya Riggy G itaheshimu freedom of worship. Hakuna siku polisi wataenda kanisani kupiga wamama na watoto na kutumia tear gas. I have explained to you and the Kalenjins have heard me what I intend to do.
So, Mheshimiwa, kwa sababu tunaona tuko na dakika chache alafu tumalize. Chama chako cha DCP, tungependa kujua ama kila mtu angependa kujua kwamba Mbona watu waiamini uongozi wako katika DCP? Kwa sababu ya kwanza kuna watu ambao walikuwa wafuasi wako akina.